Praise the name of the Lord. Prepare your heart. Today will be a day that you shall live to remember. Somebody shout a big amen. I just want you to put your hands together as we welcome this mighty woman of God to come and minister to us this evening. Somebody clap to the Lord.
Haleluya, haleluya. Na hesabu 1 mpaka 7, yani tupige kelele mpaka malaika waelewe tupo. Mara ya kwanza, ya pili, get ready, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, twende. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Ongeza, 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 ongeza. Saidia mtu wa kushoto na kulia, mwambie hapa sitatoka kawaida, hapa kuna kitu kitafanyika kwangu, hapa sitoki kawaida. Mwambie mtu aliye karibu, niangalie vizuri baba, check me well, check me well, maana ukitoka uondoke hivyo. Haleluya! Hatuongei tu kwa sababu ya kumaliza wakati, tunaongea tukielewa kwamba tumepewa uwezo na mamlaka, tukielewa madhabahu ambayo tuko ndani, tukielewa kwamba kuna nguvu inatoka kwenye madhabahu inakuja kwako, tukielewa kwamba kuna neema ya kipekee itafanya kazi, tukielewa kwamba unaondoka kwenye ile hatua na kwenda nyingine. Hatujakuja kupiga tu mdomo, mbingu zinanena. Biblia inasema kwamba Esta alipotambua nguvu ya mapenzi ya Mungu, Hamani angeliweza kusimama. Leo kuna Hamani wamesimama wametuzuia, lakini baada ya kutembea ndani ya nguvu za mapenzi ya Mungu, nani anayepigana na wewe? Nani aliyekuzuia? Nani anayekupinga? Nani anayekukandamiza? Hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena. Kuna watu wataanza kupenya, kuna watu wataanza kuinuka, kuna watu wataanza kuwa tofauti, maana wanaondoka wamejielewa, wao ni kina nani, watakaa kwa nguvu ya mapenzi ya Mungu, wanaondoka tofauti. Mtu wa kushoto na kulia mwambie ni wewe, mwambie ni wewe bana, ni wewe. Mwambie kama kuna mtu wa kuinuka ni wewe bana, hamna mwingine. Usiangalie wa kushoto wa kulia, ni wewe, ni wewe tu unainuka. Nguvu ya mapenzi ya Mungu ikianza kudhihirika, watu wanaojua kukaa kwenye direction ya mapenzi ya Mungu, mambo huanza kubadilika, bali lazima itaanza kueleweka, maana ikishaanza kudhihirika ile nguvu, mambo hayabaki kawaida, mambo yanaanza kutengenezeka, majina yanabadilika, familia zinapona, kazi zinapona, maana watu wamekwisha elewa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. Haleluya! Mwambie mtu nguvu ya mapenzi ya Mungu siku ya leo itafanya kazi kwako. Haleluya! Tafuta nafasi yako. Haleluya! Hatujui kuhubiri vizuri wala kufundisha vizuri, but the grace and the power of the will of God ambayo imetupatia chance ya kusimama katika haya madhabahu, there is something for you ambao Mungu ataitengeneza na ataileta kwa ajili ya utukufu wake katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa Pastor Judith Richard Andati, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninampenda, nina mume mmoja. Mama, nikaribisha tena mwalimu wangu, watoto wawili Debora na Jacob. Yesu ni Bwana. Ninashukuru kwa sababu ya madhabahu haya, maana yamehusika katika ulezi mkubwa kwa ajili yangu kufika hapa. Nimefika siku ya leo, maana kama hayangelikuwa nyuma yangu kunionesha ya kwamba nenda hivi, fanya hivi, basi sijui pengine ningekuwa nimepoteza direction. Lakini kwa sababu ya kukubali kusikia sauti na mwelekeo, ile direction imenisaidia kufika mahali nimefika leo. Ni mchungaji sehemu zile za Kiembeni, mahali panaitwa Ugatuzi. Amen. So God bless you mightily. Tunapoingia katika hichi kipindi ambacho Bwana ametupatia ili ya kwamba kusikia kutoka kwake. Tunakushukuru Bwana wa majeshi ni kwa sababu ya neema na kibali chako. Tunakualika katika ukuu wako. Tunakualika katika mamlaka.
Zote na utukufu zikurudie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tunakwenda katika kichwa chetu ambacho ni understanding the power. Understanding the power of the will of God. Will of God is what God wants to be done and how to be done. Mapenzi ya Mungu ni vile ambavyo Mungu anataka ifanyike na jinsi ya kufanywa. Haleluya. Yaani anakuwa haya ndio mapenzi ya Mungu. Bwana asema na wewe, anakupatia direction, anazungumza na wewe, anakuambia kwamba mwanangu, ninataka unitumikie, lakini wewe utanitumikia katika njia ya uimbaji au katika njia hii ya unabii. Na wakati unapokuwa unatumika, utakuwa unakwenda hivi na hivi. Yaani mapenzi ya Mungu, it gives you the direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayaji tu yakaongea alafu yakosa mwelekeo. Mapenzi ya Mungu yanapokuwa yananenwa juu ya maisha yako, Bwana anasema na wewe na anakupa mwelekeo. Haleluya. Hata kuja tu azungumze ya kwamba nimekuita halafu mmeishia hapo. Atakwambia nimekuita kwa sababu ya kitu fulani. Maana kila mtu ana mwito wake. Pengine nimekuita kwa ajili ya wamama kukombolewa. Utakuwa ukisimama na ukinena hivi, wamama wanakombolewa. There must be a direction in the will of God. Hallelujah. Tunakwenda katika types. Three types of will. Mhubiri wa kwanza amezizungumzia, lakini naamini ya kwamba Roho Mtakatifu bado ana jambo la kusema nasi. Hallelujah. Accepted will of God. Hii ni yale mapenzi ambayo unaweza ukakuwa ndani wewe umeyakubali, lakini it's not perfect. It is not perfect. Yaani wewe mwenyewe unaona kwako ni sawa na inakubalika, inakaa iko vizuri, but it's not perfect, maana ni ya kwako. Praise be to the name of the Lord. Kama vile unaweza ukapata kabinti kadogo ka miaka 20 kameolewa na mzungu wa miaka 80, si tunakubali, tunasema hakuna shida, lakini it is not perfect, kwa sababu itafika mahali mzee ataondoka na binti kuna mambo bado atakuwa anahitaji. Praise be to the name of the Lord. In the book of Genesis chapter 29 verse 21 to 30.
Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akamkusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaotumikia miaka 7 mingine.
Praise be to the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Yakobo anaoa mke wa kwanza. Akiwa amekwisha oa mke wa kwanza, anagundua sio kile alichokuwa anakitaka. Anaomba ruhusa tena, anaoa mke wa pili. Lakini mke wa pili huyu anaoa bado ni madada, ambapo unaona imekubalika, lakini it's not perfect. Si ndio? Kuna vile utasikia, jamani, wameolewa madada wote wawili. Kuna vile inakuwa na question mark, lakini bado inakubalika. So accepted will of God ni ile ambayo wewe mwenyewe tu unajifariji, yani inakubalika na inaweza ikakaa kizuri nzuri hivi, lakini it is not that perfect.
Will ambayo inahitajika kufanyika jinsi ambavyo inatakiwa. Imefanyika lakini not the way it's supposed to be done. Praise be to the name of the Lord. Tunaenda namba 2, permissive will of God, ile ya kulazimisha. Kulazimisha. Yaani unasema hapa, yani lazima. Hata Yesu akinena, Roho Mtakatifu anakuambia hapo sipo, lakini unasema hapo ndo mimi nataka. Ya kulazimisha. It is not the will of God but your will. Yaani ni matamanio yako, tamaa zako na matakwa yako. Waelewa kabisa hapa Mungu hayupo. Na hata ukiangalia waelewa Mungu hayupo, lakini macho yako kwa kuwa yamefurahishwa na hiyo kitu, una lazima nacho. Praise be to the name of the Lord. Muulize mtu aliye karibu na wewe, kuna vitu mwanangu umelazimisha ama vyote ni vya Bwana alipendezwa navyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wajua kabisa, hata roho ya kufunulia usiku yakwambia hiyo njia unayoipita kuna shimo liko mbele, lakini wewe kwa kuwa wataka walazimisha hivyo hivyo. Wasema hapo siondoki, ni hapo hapo. Iwe vipi? Hapo hapo. Kama ni msichana anasema tall, black and handsome. Mungu akwambia nataka short, lakini wasema tall, black and handsome. Mungu akwambia huu tall, black and handsome, itafika mahali atakugeuka, itafika mahali atakuumiza. Sema Bwana wewe ni Mungu wa kubadilisha. I need the tall, black and handsome. Unalazimisha. Praise be to the name of the Lord. Mbingu zinaangalia zinasema, jamani, haya tumuunge mkono, tumpe ajionee kule mbele yeye mwenyewe. Haleluya. Maana mbingu zishaelewa ya kwamba huyu hatafikisha ama hatatokelezea kitu kilichoko ndani mwako. Na wewe lakini umetaka, umelazimisha, hutaki mapenzi ya Mungu, lakini unafanya nini? Unalazimisha. Unasema I like the way he talks. Napenda huyu mwanamke mweupe hata kwa nyumba. Mungu anasema sio huyo, nataka uwe mfupi mweusi. Lakini wewe walazimisha. Praise be to the name of the Lord. Nilikuwa namwambia mume wangu, we are here. Mungu ametuunganisha pamoja for the purpose, kwa sababu ya kuhubiri ufalme wa mbinguni. Nikamwambia maana kama ingelikuwa ni mwanamke wa kawaida nina mapungufu mengi sana, lakini Mungu alikuwa anakupa mimi ili ya kwamba tuungane tumhubiri Yesu. There must be a purpose hata kwa hiyo marriage. Maana Mungu hawaunganishi tu muitwe mke na mume. There is a purpose for that marriage. Kwa nini Mungu akubali ya kwamba muunganike pamoja? That's why you need to seek the will of God. Sio macho yako au mapenzi yako. Maana mapenzi yako yanaweza kukudanganya ukafika mahali usitokelezee kile ambacho Mungu alitaka ama mapenzi ya Mungu aliyotaka juu yako yasikamilike, yasifanyike, yasitimie kwa sababu umekwenda kwa akili zako. Praise be to the name of the Lord. Numbers chapter 22 verse 7, 14.
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakampigilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana Amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniambia nitalitenda. Basi njoo, nakusihi, ulinilaanie watu hawa. Balaamu akamjibu akamwambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi.
Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Balaamu, nabii mtumishi wa Mungu, hawa watu wamekuja wenye ukuu na uwezo na mamlaka, na wamekuja wanamwambia kwamba tunakusihi ya kwamba uende ukatulanie Israeli. Lakini Balaamu anapokwenda kwa Mungu, Mungu anamwambia la, usiende. Praise be to the name of the Lord. Hayo ndio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Anamwambia la, usiende, maana hao watu wanaosema walaniwe, mimi Mungu nimekwisha wabariki. Lakini tena wale watu wanarudi tena wanataka kulazimisha mara ya pili. Wanakuja tena wanamwambia Balaamu ya kwamba tena tumekuja na tumekuja tukikuwa wazito wazito, tumejipanga, tuko vizuri. Hata ukasema tukufanyie nini, tutafanya. Hata ukitaka nyumba tutafanya. Watumishi wengi tumeangukia hapo. Praise be to the name of the Lord. Maana kuna watu wanakuja wanatutoa kwa mapenzi ya Mungu. Vile Mungu alikuagiza wao wanakupeleka hivi, maana kuna vitu watakufanyia. Na unakuja unatoka kwa ule mpango wa Mungu, unatoka kwa mapenzi ya Mungu. Maana kuna mtu ametumwa na akakuja kukukamata na akakwambia mambo mazuri, ukasema hata kama Bwana aliniambia nisifanye hivi, lakini this is tempting, wacha nijaribu kidogo. Na hapo ndipo kibali kinapotelea. Praise be to the name of the Lord. Balaamu akaangalia, akasikia ile sauti, akasikia naambiwa kwamba kuna vitu hata ukitaka nini utatendewa, hata ukifanya, akakuwa tempted. Mungu ashamkataza, lakini tena anawaambia ngoja nirudi kwa Mungu niulize tena. Anataka lazimishe the will of God. Mungu ashasema no. Watu wangapi tunapambana na Mungu wakati Mungu ameshatuambia hapana, na sisi tunalazimisha. Wakati Mungu amekwambia enda kushoto, unasema kulia kuna matunda na unalazimisha. Lakini Mungu ameelewa kwa nini anakuambia uende ushike hii route. Lakini unafika mahali unamwambia hapana Mungu, hii tunaona, naona kwa macho yangu hii ni nzuri. Ile wewe unaona ni kana kwamba huoni vizuri. Watu wengi tumepotelea kwa hiyo njia. Tumelazimisha kufanya mapenzi yetu. Tumelazimisha kufanya vile akili zetu zinataka. Tumelazimisha kufanya vile mawazo yetu yanataka. Na ndio maana Balaamu, hata kama Mungu alikuwa anaongea na yeye, aliposhurutishwa na watu aliona kana kwamba Mungu hayuko. Wacha nirudi tena, ni kama sikusikia vizuri. Nani Mungu aone tu hizi dhabihu zote na hizi sadaka zote, na anakataa. Akasema hapana, labda ni kama roho hakunena vizuri, ngoja nirudi kwa huyu roho nizungumze na yeye tena. Praise be to the name of the Lord. Ni mara ngapi ambapo Mungu husema nasi, Roho Mtakatifu husema nasi, akatupatia direction, lakini tukafika mahali tukamwacha Roho nyuma, tukaanza kwenda peke yetu, tukaanza kutembea peke yetu, lakini Roho aliyetupatia mwelekeo amebaki nyuma. Sisi tunaondoka tunaenda peke yetu, Aliachana na sisi kitambo. Praise be to the name of the Lord. Numbers 22:15 to 20. 15 to 20.
Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza.
Naendelea tu.
Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloliomba nitalitenda. Basi njoo nakusihi unilanie watu hawa. Balaamu akajibu akamwambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu. Siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi.
Endelea.
Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalo kuambia ndilo utakalolitenda. Ndiyo utakalolitenda basi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo Balaamu amelazimisha mapenzi ya Mungu, Mungu anakuja anaongea, anasema ni sawa, ni sawa. Kuna wakati mwingi katika maisha yetu kuna vitu Mungu alikuja akaitikia akasema ndio tufanye hivyo, lakini kumbuka haijatoka kwa Mungu, ni sisi tumelazimisha. Mungu hakupendeza ikuwe hivyo, ni sisi tumelazimisha. Tumetaka sana hicho kitu, tumetaka sana hayo mambo, mpaka inafika mahali mbingu zinasema kwa sababu umetaka sana, kwa sababu umeiombea sana, umeililia sana, tunakupatia ama chukua nenda. Lakini Mungu hajapendezwa na hilo jambo, Mungu hajakubaliana nalo. Ni kwa sababu sisi tumekaa kwa kile kiatu, tunalazimisha, we need this. Mungu amekwambia nenda huduma Kilifi, na wewe kwa sababu unasema Kilifi hakuna baraka, Kilifi ni watu wamekauka, wewe unakataa, unasema hapana, mimi nataka huduma yangu iwe Mtwapa, maana Mtwapa kuna pesa. Lakini Mungu anasema nenda wapi? Kilifi. Sasa Mungu unafika mahali unamlilia, unamwambia Bwana, hata Mtwapa kuna roho zako, kuna watu waliopotea, kuna watu wamefungwa, wako makahaba, nitume Yesu. Mbingu inakuruhusu, lakini mapenzi ya Mungu sio hayo. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ushike Kilifi. Praise be to the name of the Lord. Kuyajua na kuyataka mapenzi ya Mungu inamaanisha kusubmit. Ukitaka mapenzi ya Mungu yafanyike kwako, ni ya kwamba yangu yavunjike, lakini ya kwako Bwana yatimie. Yaani yako yanakwisha, mawazo yako yanakwisha, unakataa kusikia sauti yako, sauti za wanadamu unazifunga, unabaki na sauti moja ya Mungu. Maana kuna watu hata Mungu anaweza sema nao, lakini unarudi kwa rafiki, hivi unaona ni roho wa Mungu ama kuna vile nachanganyikiwa? Lakini Mungu amekwisha nena na wewe, amekwisha kupa mwongozo, amekwisha kuongea na wewe, vimetosha. Anachokihitaji kutoka kwako ni wewe kusubmit kwa ile sauti na kumuuliza Mungu, nianze leo ama kesho, nitembee vipi, nifanyeje ili ya kwamba ufike mahali ambapo Mungu anataka. Maana the moment una disobey the spirit of God, ama unakataa kuyafanya mapenzi ya Mungu, kutii sauti ya Mungu, ujue huwezi ukafika mbali. Ndio maana Mungu anamruhusu Lakini pale mbele malaika anawangoja. Anasema nilikataa. Si nilisema hapa sipo, nilipinga, munaenda wapi? Praise be to the name of the Lord. Sasa ndio utalazimisha, lakini ujue kwamba yapo matokeo utakayoyapata kule mbele, kwa sababu Mungu hakuwa ndani, ulilazimisha. Kuna gharama utakaolipa kwa uchungu. Yako matokeo utakayoyaona ya uchungu, utagharamika kwa uchungu because God was not in it. Ulikwenda mwenyewe kwa akili zako na kwa macho yako na kwa mawazo yako. Ndio wakati mwingine kama wewe ni mtumishi wa Mungu, inabidi wakati mwingine unaweka watu kando na unamsikiza Mungu anasemaje. Hamtaki kuifuata hii njia, ninakwenda maana mimi naelewa Mungu ameniambia. Praise be to the name of the Lord. Maana kuna maono utakuja ukae na watu waeleze, hawaelewi Mungu wako anakuambiaje. Hawaelewi Mungu wako anasemaje. Wanakataa kusupport kile ambacho Mungu amekupatia. Unaondoka katikati yao, unafuata sauti ya Mungu. Maana nikienda na yeye ataniangamiza. Na sitafika mahali ambapo Mungu anataka nifike. Nikisikia sauti zao sitafika katika mpango wa Mungu, wala sitakwenda katika mapenzi ya Mungu, na kile kitakachodaiwa ni juu yangu mimi. Praise be to the name of the Lord. Kulazimisha mapenzi ya Mungu kuna hatari za kwake. The moment unakataa kusikia sauti ya Mungu na kufanya vile Mungu anavyotaka, ziko matokeo ambayo utayaona. But the moment you submit to God, kuna mapenzi na nguvu ya Mungu ambayo itadhihirika. Ndio maana tumeambiwa kwamba nguvu haiwezi ikadhihirika pasipo mtu kusubmit. Mpaka ni submit ndio Mungu aone sasa nimesubmit, ndio sasa aanze kudhihirisha uwezo wa mapenzi yake katika maisha yangu. But the moment mimi sijasubmit, atashuka wapi kudhihirisha nguvu yake? Na nimekataa kuobey, nimekataa kusikia sauti yake, nimekataa kuyafanya mapenzi yangu, nimemjengea ground ya kutokutii. Hawezi akaja Mungu kushuka kwa sababu ya kukamilisha mpango wake juu yangu. Praise be to the name of the Lord. Mwambie mtu aliye karibu na wewe, kuanzia leo ukinenewa, fanya vile umenenewa. Praise be to the name of the Lord. Fanya vile umenenewa. Fanya vile Mungu amekupatia mwongozo. Vile Mungu amekuongoza, vile amezungumza na wewe fanya. Usiende kuuliza mtu, kwani jamani, Mungu amekwambia uvae hizo nguo ndefu ndefu. Ah, watu watakushangaa barabarani. Watakushangaa na nguo ndefu ndefu barabarani. Watakuuliza una wazimu nini jamani? Na vile una shape nzuri. Wataka kuharibu nayo manguo. Praise be to the name of the Lord. Sasa unaanza kusikiza jamani, lakini kweli unaenda kwa kioo, jamani kweli au mwito huu ni ngumu. Ah, Bwana acha nikutumikie hivi hivi. Kwani Mungu hawezi ukashuka hata bila hizi nguo? Si washuka tu. Lakini Mungu anakuambia vaa hivyo ndio mimi nishuke. Lakini unamwambia si utashuka tu, hata Teresia Wairimu wao wavaa hivi lakini washuka. Mbona mimi usishuke? Lazima nivae hivyo ndio nishuke. Praise be to the name of the Lord. Lakini Mungu amekwambia nataka nikuone hivyo ukiwa mbele zangu, ndio nikutambue, nikuelewe umefika, ndio nishuke kwa ajili ya watu wangu. Mapenzi ya Mungu saa nyingine yanakaa kuchanganyikiwa. Mapenzi ya Mungu yanakaanga confuse wakati mwingine. Hata ukishare na mtu anakuona kana kwamba huelewi wasema nini wewe. Anakuangalia anasema sasa huyu amechanganyikiwa nini? Nasema vitu gani hivi? Sisi tunaona hivi, yeye yuona hivi. Yaani ukishare na watu wanaona hapana, huyu ni kana kwamba hajielewi. Anazungumza nini? Kana kwamba hajijui huyu. Ati Roho kasema nani mawazo yake. Yanakaanga kiwazimu wazimu, but that is the will of God in your life. Praise be to the name of the Lord. Hayaendani na mtu, yanaendana na Mungu mwenyewe. It's the will of God. Yaani ikifika kwa mapenzi ya Mungu usimwangalie mtu. Awe mume wako mwambie Bwana nisaidie neema ya kumtii. Lakini hapa ni wewe basi Bwana finyanga roho yake. Praise be to the name of God. Kwa sababu that is the will of God. Mungu anataka ukae hivyo. Mungu anataka ufanye hivyo. Mungu anataka utembee hivyo. Basi fanya kama vile Mungu anataka, ili nguvu ya Mungu ije idhihirishe mapenzi yake katika maisha yako, katika nyumba yako, katika huduma yako, katika kazi yako, ije idhihirike ile nguvu ya Mungu. Haleluya. Mwambie mtu aliye karibu, kuanzia leo mimi nitafanya mapenzi ya Mungu. Hata uko nyuma mwambie kuanzia leo tutafanya mapenzi ya Mungu. Hata kwa nyumba zetu tutafanya mapenzi ya Mungu. Bwana anasema tuwatii waume zetu, waume zetu tutatii. That is the will of God. Kwamba tii mume wako, hatutainukia vichwa vya nyumba. We will submit. Praise be to the name of the Lord. Number 3.
Ni perfect will of God. Now this is the will of God. Will of God yenyewe, the perfect will of God yenyewe inatoka kwa Mungu. Yani that is the way God wanted to be done. Finally, no, no, hakuna no, hakuna nini. Yani akisema unasubmit, unasema ndio Bwana, ndio Bwana nimesikia. Ndio maana unasikia watu wengine wanatandikwa na maneno kuhubiri injili, anakataa, anapigwa, anavunjwa mikono, anavunjwa miguu, na ambao unajifanya usikii. Hawajakubali mpaka wainue mikono waseme, Yesu, nimekubali sasa, kwa mapenzi yako ninatii, ndipo ondoke, ndipo Mungu ajidhihirishe. Perfect will of God is surrendering to the voice of God and ready to hear from him, from the voice of God, no matter who stands before you. You need the will of God. Yaani unasema hapa kama Mungu hajasema niende hivi siendi. Ameniambia nifanye hivi na mimi nasimama kwa hilo. Haijalishi nani anayekuja mbele yako ama anayekuja nyuma yako kutatiza. Na unapojua mapenzi ya Mungu, let that will of God stick in your mind. Ina stick kwenye mawazo, inabaki ile will of God. Unakaa unakumbuka Mungu aliniambia nifanye hivi. Ili pasije mtu akakuonesha njia ambayo Mungu haitaki, akakukoroga kwa njia ambayo Mungu haitaki. Ndio maana tuliambiwa hata mwanabiashara ana uwezo kumuuliza Roho Mtakatifu, Bwana, nifanye biashara gani? Maana utamwona mwenye nguo, kumbe wewe haufai kuuza nguo, kumbe wewe hufai kufungua duka. That is not the will of God in your life. Kumbe mikono yako ukiweka kwenye kuuza supermarket itafanya vizuri. Kumbe ukienda Kongowea itafanya vizuri. The moment you hear the will of God, you will not fail in life. Inaweza ikakaa ngumu, inaweza ikakaa ina vizuizi, inaweza inakaa ina pingamizi, inaweza ikakaa ina kuchanganya changanya, lakini the moment I understand this is the will of God in my life, na nianze kuingia ndani, hata kama mwanzoni palikuwa panaonekana pana njia, njia itaanza kutengenezeka, maana Mungu atasimama nyuma ya neno lake alidhihirishe ya kwamba yeye ndiyo aliongea na mimi. Hakuna vile utatembea kwenye mapenzi ya Mungu na Mungu aache uaibike, na Mungu aache ya kwamba ukaweze kufika mwisho. Kuna vile atadhihirisha watu ya kwamba mimi ninaongea na yeye, mimi ndio niliyesema na yeye, mimi ndio niliyompa huu mwelekeo. You can never fail. Vita vitainuka, lakini you will not fail. The moment you are in the will of God, majaribu yatainuka, but you can never fail. Misukosuko itakuja, uzuri hautafail. Maana utamuuliza mwenye mapenzi ya Mungu, uliniambia hivi, uko wapi? Atashuka. Lakini the moment uko outside the will of God, ukimuuliza Mungu anakuambia, mimi nilikwambia ukae hapa, nilikwambia utoke hapo kitambo uende kwingine, ni wewe kusikia, because uko nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini ikiwa ndani ya mapenzi ya Mungu, nina uwezo wa kumuuliza Mungu lolote na ashuke anitetee, because what I'm doing si ya kwangu, lakini ni ya mbingu kuongea, ni ya mbingu imesema. Kwa hivyo malaika wanaruhusiwa, wanashuka, wanaanza kushughulika kwa ajili yangu, maana sijakaa kwenye mapenzi yangu, nimekaa kwenye mapenzi ya Baba wa mbinguni. Mwambie mtu aliye karibu na wewe, from today you will not fail. Mwambie hautafail tena, hautaibika. Mwambie hautaibika tena. John 3:16 inasema Bwana akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. That was his will. Ili aje aokoe. Mwana hawezi kukataa. Mwana akasubmit. Mwana akashuka. Mwana akafika mahali akasema hii kikombe Bwana ni nzito, niondokee. Bwana akamtia nguvu, maana ni yeye amesema shuka uokoe. That was the will of God. Wakati mwingine unapita kwenye msukosuko, unajiuliza ni kweli nilisikia Mungu vizuri? Ni kweli Mungu aliniita? Ni kweli Mungu aliniongelesha? Maana msukosuko unaanza kuwa mzito, vita vinainuka. Kuna watu utarajii watakuinukia, wanaanza kukuinukia. Unasema ni kweli hii sauti nilisikia vizuri, lakini kumbe Mungu yuko kwenye yale mapenzi ya Mungu. Hata kama kikombe ni kikali, lakini Mungu ndiye ametaka iwe hivyo, ili nguvu yake idhihirike katikati ya msukosuko huo, katikati ya hivyo vita, nguvu ya Mungu idhihirike na watu wajue kuna Mungu yuko upande wako. Praise be to the name of the Lord. The book of 1 Samuel chapter 9.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko.
Labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema kwe vema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule aliokuwamo mtu wa Mungu. Hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanaotoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, muona huko? Je, mwonaji yuko? Nao wakamwajibu wakasema, yuko. Tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu, mara mtamuona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula. Maana watu watakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayeibarikia dhabihu. Kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomuona. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samweli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samweli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikilia. Hata Samweli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakaye wamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samweli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samweli akamjibu Sauli akasema, mimi ndiye mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote uliyo nayo moyoni mwako.
Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Benjamini? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Praise be to the name of the Lord. Biblia inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Sauli. Sauli anaondoka kwa sababu punda wamepotea, na inakaa kama baba alikuwa ni mkali sana. Wakatafuta punda, wakaona mapunda wapatikani, wakasema tutarudi vipi bila punda?
Mungu kujua, God unasemaje kuhusiana na hawa punda? Praise be to the name of the Lord. Maana walikuwa na uwezo wa kurudi nyumbani, waende wakajue kama wamekuja ama hawajakuja, lakini walisemezana wakasema, hata kama punda wamepotea, can we seek the face of God? Tutafute Mungu anaongea nini, Mungu anatabiri nini kuhusu hawa punda, anasema nini kuhusiana na hawa punda. Praise be to the name of the Lord. Because most of the time we lose direction, but we are not ready to go back to our Father. Haturudi kwa Mungu tukamuuliza Mungu asemaje na direction tumepoteza. Huoni njia na hurudi kwa Mungu. Huoni mahali unaenda na bado hurudi kwa Mungu. Huoni mahali unakanyaga na bado hurudi kwa Mungu. Yeye alipotambua Sauli akasema ni kana kwamba hawaonekani, turudi tutafute direction. Twende kwa nabii wa Mungu ili ya kwamba atuambie punda wako wapi. Praise be to the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba alipoingia Sauli, alipoonekana tu na mtumishi wa Mungu Samueli, kumbe Mungu alikuwa amekwisha andaa mapenzi yake kwa ajili yake. The moment you seek God, ndio Mungu huanza kujifunua kwako. There are some of the secret things huwezi ukazipata pasipo kumtafuta Mungu. The moment unaanza kuingia, tumeambiwa deep in the water. Wakati umeanza kuingia ndani, hapo ndipo Mungu huanza kuyafunua mambo usiyoyaelewa. Yapo mambo makubwa sana kwa ajili yako, lakini Mungu yangoja uzame. Mungu anangoja ushuke ndani, uende deep, ndipo aanze kunena. Mungu alikuwa na makubwa zaidi ya punda. Sauli anaangalia punda, lakini kumbe Mungu ana mipango mikubwa zaidi ya punda. Biblia inasema kwamba akienda kule kwa mwonaji, anamwambia wewe unashughulikia punda, punda walipatikana, wewe ndio Mungu ana haja na wewe. Kuna watu tumebaki kwa vitu vidogo vidogo, kumbe Mungu anatuwazia makubwa. Kuna watu tunaangalia hapa, kumbe Mungu anatuwazia makubwa. Unasema sente yangu ina watu kidogo, hujui kule mbele kuna makubwa. Kumbe ni mahali unapita tu, ni daraja Mungu anakupitisha, lakini kuna vitu vinawaka ndani mwako ambavyo Mungu anatengeneza, japokuwa sasa hivi nakaa kana kwamba havieleweki, lakini kule mbele kuna utukufu wa Mungu utaonekana, nguvu ya mapenzi ya Mungu itadhihirika, yapo mambo makubwa yatakayofanyika. Usiangalie tu vipunda, umepotelea kwa vipunda. Kuna mambo makubwa Yesu anatengeneza kwa ajili yako. Kuna biashara kubwa, kuna huduma kubwa, yapo mambo makubwa Yesu anafanya kwa ajili yako. Wacha kupotelea kwa mapunda. Halo. Mwambie kumbe hii punda, kumbe si mapenzi ya Mungu, napotelea kwa duka kanakupa stress, kumbe Mungu anataka umiliki maduka. Wachana na stress ya vitu vidogo vidogo. Kuna watu Mungu anawazia mambo makubwa makubwa. Sauli anatembea hajielewi. Anapokuwa anatembea Sauli anajiona mtu wa kawaida, lakini kumbe Mungu anamuita mfalme. Yeye anafikiria ni shamba boy wa kulinda punda, lakini Mungu anakuambia hapa nimekutoa kitambo. Kuna watu hawajielewi, lakini kwa mkutano watajielewa. Baada ya revival utajielewa, baada ya conference utajielewa. Kuna vitu vilikuwa vimejificha vitaanza kutokelezea. Kuna mambo makubwa ndani mwako yataanza kuonekana. Kuna mambo yataanza kuchipuka. Chochote kilikuwa kimejificha kitaanza kudhihirika. Yataanza kuonekana makubwa, yataanza kujulikana makubwa. Watakuona watasema kuna kitu ndani mwake. Kumbe hakuwa kawaida. Alikwenda kutafuta punda, alikwenda kuombea biashara, amerudi ni mtu mkubwa, amerudi ameinuka, amerudi amebarikiwa. Sema hiyo anga ni ya kwangu. Hello. Samueli anamwangalia, anamwambia jamani, walilia punda, punda walipatikana kitambo. But you, anasema jamani, mimi anamwambia hujui kule kwenu unataka mfalme. Akakumbuka yao unataka mfalme. Akamwambia basi yule mfalme ambaye anatafutwa ni wewe. Akamwambia ai, mimi familia ndogo, jamii ndogo, Yesu amenionaje? Familia ndogo, jamii ndogo. Ametafuta tu akaona ni mimi. Kumbe kuna watu watainuka unexpected. Kuna watu tumetoka familia ambazo hazieleweki. Umetoka mahali kazini watu wanakudharau. Umetoka kwenye mtaa watu hawakutambui. Kumbe Mungu anaweza akafanya kitu ukaheshimika. Anaweza akaachilia kitu ukaheshimika. Huyu Mungu asiangalia kama mwanadamu, akianza kudhihirisha mapenzi yake juu yako utashangaa. Kuna vile Kawaida. Awacha kumwambia wacha kuniangalia hivyo, mimi sio kawaida. Haleluya. Hawaelewi. Wakikaa na wanakuona kawaida kawaida, lakini the moment unaanza kwenda deep, unatoka ukiwa tofauti. Wakati Sauli alikwenda deep, anatoka akiwa tofauti. Wakati umezama kwa mkutano, unachota, unatoka ukiwa tofauti. Haya madhabahu yana utajiri, haya madhabahu yana upako, haya madhabahu yana kibali, haya madhabahu yana anointing. Utakapozama ukitoka mahali hapa, unatoka tofauti. Nguvu ya mapenzi ya Mungu inaanza kudhihirika kwako, malango yanaanza kufunguka, njia inaanza kupatikana, mambo yanaanza kuwa sawa, haubaki tena kawaida. Rabosha. Mwambie jirani, sibaki kawaida bwana. Keti. Baki kawaida. Tumekataa, mbingu lazima inene. Mbingu lazima iongee. Mbingu lazima iongee. It must speak for you. It must speak for you. In the mighty name of Jesus. Kama mbingu iliongea kwa Sauli, hata wewe inaweza ikanena. Hata wewe inaweza ikanena. Usiangalie mtu mwingine, ni wewe. Kumbe Mungu anakutafuta hivyo hivyo. Bila ambapo watu wa kwenu wamechanganyikiwa, na Mungu anasema wewe ndio utaokoa. Bila ambapo hakuna mtu anajenga nyumba ya mabati, na Mungu anasema wewe ndio nitatumia. Bila ambapo hakuna mtu ako na elimu, na Mungu anasema wewe ndio nitabariki. Yaani wewe unakaa mtu ovyo ovyo, kumbe wewe ndio mtu unatafutwa. David anasema mji yetu ni mdogo sana, tena familia yetu ni ndogo sana, lakini Mungu anasema nimekumulika. Kumbe umemulikwa. Kumbe ni wewe umemulikwa. Kumbe kuna watu wamezama siku 7 mahali hapo wakimuomba Mungu, kumbe watalipuka vitu, wamekwenda deep kwa maombi. Kumbe huondoki vile ulivyo, kumbe kuna vitu unachota, kumbe kuna mafuta, kumbe kuna neema, kumbe kuna kibali unachota. Ukiondoka hapo unaondoka tofauti, unakwenda chini ya mwelekeo mwingine, unakwenda chini ya mwongozo mwingine, unaondoka chini ya neema nyingine. Ai. Ambia jirani, hiyo fasting yako ikuwa ya bure. Haleluya. Tunaendelea. 9:22. Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa. Ai. Ai. Akakalishwa wapi? Mahali pa heshima katikati ya waalikwa. Akaambiwa, wewe ujue wewe sio ule mtu wa punda tena. Hapo umeingia State House kwa mtumishi wa Mungu. Na pale kunakaa wabunge wakikuja kuniona, wewe utakaa hapo katikati yao, mahali pa heshima. Oh my God. After this revival Mungu anakuheshimisha. Ile nguvu ya mapenzi ya Mungu inaenda kufanya juu yako, inakupeleka katika kuheshimika. Kuna direction utapelekwa na Mungu kwa ajili ya kuheshimika. Kuna direction Mungu anakupeleka. Hey, hata huduma hii kuna direction inakwenda kwa ajili ya kuheshimika katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema nao jumla yao walikuwa watu 80, 80 people. Na akaambiwa wewe mwenye kuangalia punda. You can imagine someone anatafuta punda la kaje? Zile nguo za uchungaji na zile viatu za uchungaji. Lakini akaambiwa katikati ya watu 80 waheshimiwa, wewe enda ukae hivyo, hata kama unakaa vibaya, kwa sababu you are next kuheshimika. Enda hivyo hivyo. Kuna watu wamekaa hapa wajielewi, lakini kaa tu. Hata kama ueleweki, baada ya kutoka hapa ndo watatambua, aya, kumbe kale kama mtu nilikuwa nimekaa nako, kumbe kalikuwa kakue president, kumbe kalikuwa kainuke, kumbe unajua kuna watu walikuwa wamekaa na Samueli, watu 80 hawakuwa wanaelewa hata ni nani. Lakini baada ya revival, baada ya nabii kumtia mafuta akirudi, wanasema si yule ndo alikuwa amekaa katikati yetu, anatutawala, saa hii anatuongoza, saa hii ni mfalme. Simwambie jirani, hata kama unielewi utanielewa baada ya mkutano. Biblia inasema Samueli akamwambia mpishi, leta ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia uweke akiba. Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndio hiyo, uweke mbele yako ule, kwa sababu umewekwa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa. Maana asema nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo. Siku hiyo, verse turuke chapter 10. Ndipo Samueli akatoa chupa ya mafuta akayamimina kichwani pake, akabusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nao utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Kisha itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Sesa, nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya wanangu? Kisha utakwenda mpaka kutoka hapo na kufikia kwa mwondoni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana na wewe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nao utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Nasikia vile Mungu anapeana mwelekeo. Anytime where there is the will of God and the purpose of God, there must be a direction. You just don't go. God must give a direction. Utashuka mahali fulani, na utakaposhuka mahali fulani, hapo ndio utakaponiwekea hekalu. There must be a direction. Utakwenda mahali fulani ukitafuta nyumba, ile nyumba utapata ni ya white, ni ya wewe mtumishi wangu kuishi. There must be a direction. Mungu akwambii tu toka nimekutia mafuta, he directs you na anakuambia nini utakutana nayo, so that for you to be prepared, ili ujue kwamba mimi nitakutana na hii, nikikutana na hii Mungu ameniambia nipambane hivi, nipite hivi, nifanye hivi, nipite hivi. There is a direction. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Tunaendelea. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha utakapowafikia mjini, utakutana kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tai na kinubi na filimbi mbele yao, nao watatabiri, na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja na wao, nao utageuzwa kwa mtu mwingine. Basi hapo ishara zilipotukia, fanya uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yupo pamoja na wewe. Nao utateremkia mbele ya Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakao kupasa kufanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zitatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha roho ya Mungu ikamjia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa watu waliomjua zamani walipomwona. Kuna watu mapenzi ya Mungu yatafunuliwa kwao baada ya hii revival. Hawaondoki wakiwa kawaida, wanaondoka wakiwa tofauti. Kuna vitu vitatokelezea, kuna mambo yatafanyika after this revival. Kuna mafuta yatamwagika juu yako, kuna neema inakuja juu yako, kuna kibali kinakuja juu yako, kuna uwezo unakuja juu yako after this revival.
Reshatarabosakayata. Resataraboshekatayarabo. Masataraboshakatayaraba. Lipakatayaraboshakataya. Masatarabosikatayaraboshata. Rikatarabosikatayaraba. Kuna Sauli anatafutwa siku ya leo. Kuna Sauli anataka kubadilishiwa maisha siku ya leo. Kuna Sauli anataka kubadilishiwa historia siku ya leo. Ulikuja ukichunga punda, unatoka leo ukiwa mtu tofauti. Unatoka leo ukiwa mfalme. Ni wakati wa mageuzi makubwa katika maisha ya mtu. Mala shataraba. I don't know how you came today, but one thing I know, today is a day of transformation. You will not go home the way you came. Ulikuja shamba boy, unatoka hapa mtu tofauti. Inua mikono zako, sema Bwana Yesu, nilikuja mtu wa kawaida. Nilikuja